Morning, good afternoon, good evening from wherever you are watching me from. This is Chat with Dennis Mwangi. My name is Dennis Mwangi and leo nataka ku address teenage boys and teenage girls. Na nitaanza hivi. Vijana wetu, our dear brothers and sisters, nawaomba tafadhali tufunge duka. Wasichana wetu, tusikubali watu kuingia ovyo ovyo kwa bedroom yetu. Najua kuna watu wanajiuliza hii inamaanisha nini. Leo I want to talk about teenage pregnancies. Na nimeanza kusema vijana tukubali kufunga duka. Na wasichana tusikubali mtu kuingia kwa bedroom yetu ovyo ovyo. Yaani unapata wewe kama a teenage girl umeenda shule, umekuwa in high school, uko form 1, umemaliza form 1 vizuri. Hauna hata any problem inaendelea, hakuna shida yote umepata. Umefika form 2, umekuwa na mabeshte ama friends who wenye wamekuinfluence kupata a boyfriend, a girlfriend, hivyo. Yes, huyo ni either a boy or a girl. Amekuwa influenced na their friends to find either a boyfriend or a girlfriend. Kama wewe msichana umeenda ukapatana na huyu kijana, mmekaa, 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 umeona ni kama he, mi huyu kijana ananibamba sana, hakuna kitu kingine unafikiria, ukakubali huyu kijana ukaingia kwa bedroom yako. Kijana na yeye juu hata yeye ako anataka kuonyeshana yeye ni bazuu kwa watu, ama yeye ndiye kusema kwa hao groups yake ya friends, anafungua duka yake. What happens? Dakika hiyo ingine wewe kama msichana unaanza kusema umeshika ball. Ukishashika ball or you are pregnant. One thing, unaenda home kwa mzazi wako yule alikuleta shule akijua umekuja kusoma. Yeye hakukutuma shule ukuje upate mimba. Na wewe kijana utarudi kwa mzazi wako. Yes, utakuwa unarudi kwa mzazi yule alikuleta shule na hakukutuma uende ukapeane mimba ama uende ukakuwa mzazi wa mtu ukiwa shule. Mzazi wako amesacrifice a lot kufanya wewe ukue hapo kwa shule. Na kwa hivyo wewe kama msichana jifunze, hata kijana akikuambia tufanye hivi na hivi, mwambie this is not the right time. Kuwa na ile confidence ya kusema hapana, mimi nimekataa. Na wewe kama kijana, tafadhali tafadhali funga duka, jifunze kufunga duka. Na hata vijana wengine wakikucheka wakuambie wewe umelalisha, oh, wakikuinfluence, peer pressure, waambie no, this is not my time. Mimi wacha ni concentrate na masomo yangu, wacha nisome, wacha mimi nifanye nini? I do what is right at the right time. Kupata mimba ukiwa high school is not doing the right thing at the right time. Wengine unajua high school or teen pregnancies zina affectingi watu wengi sana. Zitakuaffect wewe kama mwenye umepata mimba, ita affect ule mwenye amepeana mimba, ina affect community, ita affect even your family members, ina affect kila mtu in different ways. Imagine wewe kama msichana you will drop out of school, utaacha kwenda kusoma kwanza ndio uende upate mtoto, na mtoto akikuja kwanza umlee, ndio kwanza urudi, ndio after that unaweza ona kama unaweza rudi shule. Na ukirudi shule utakuta your friends ama your classmates wako ahead of you, na wewe utabidi umerudi nyuma. Unaona, that's another problem that unajicreatia. Na ungemaliza shule vizuri bila hizi stress zote. After form 4, after umepata kitambulisho, sasa hapo hatutakuwa tunakuambia usifanye, usifanye, usifanye. Hapo ni wewe utakuwa na decision ya kumake. Na wewe kama kijana ujue saa hiyo huyu msichana anaweza fukuzwa kwao na wazazi wao. Anajua wapi? Anakujua wewe. Atakuja kwako. Na wewe akikuja kwako saa hiyo utabidi umeacha shule ili uende ukatafute kazi ya kufanya ndio uweze kulea huyu msichana na pia kulea mtoto ambaye atakuja. Unaona, hiyo ni shida nyingine unajiletea. So kwa hivyo nawasihi vijana wetu, wasichana wetu, vijana tumesema vizuri na tukubaliane hii mwaka na kila wakati kama tuko shule na tuko high school, tuko form 1, form 2, form 3, form 4, tukubali kufunga duka. Vijana tafadhali, boys, tukubali kufunga duka, na wasichana, bedroom zetu si za watu kuingia ovyo ovyo. Hapana. Wasichana tafadhali, bedroom zetu si za watu kuingia ovyo ovyo. Tuseme no, no, no. Mimi nimekataa. Kijana akiinsist mwambie no, this is not the right time. Na mtu anaweza jiuliza, mimi nimesema this is not the right time. What is the right time kufanya hizi vitu? Nataka kukuambia unless ama the right time ni wakati ambao unajua mimi I'm ready for this and I am past 18. 18 kwenda juu and I'm ready for this, na ninaweza jukumika na majukumu ile itakuja nikipata mtoto, nikifanya what I want na nikifanya hizo vitu zenye nitafanya, na nitakuwa ready for the consequences zenye zitakuja na majukumu yenye itakuja. Lakini kama unajua wewe bado uko kwa mzazi, you are under your parent, anakulipia school fees, anakusomesha, anakuprovidea kila kitu, just stick under your parent. Usimletee mzigo mwingine ati sasa umepata mimba, yeye ndiye atakushughulikia na ashughulikie mtoto wako. Hapana. Tukubali tafadhali, wakati huu tuseme no kwa hizi vitu na tukae shule tusome, na tukimaliza kusoma, kama sasa tutakuwa tumefikisha 18 years and above, tukifeel we are grown ups, tumegrow enough kufanya hizi vitu, wakati huu hakuna mtu atakuwa anakuuliza. Lakini wakati ambao uko high school, jua wewe you belong to your family, you belong to your parents, you belong to your teachers, you belong to the society. Na tuko hapa sisi kama watu wote in general kukuambia that it's not right kufanya hizi vitu alafu ujiletee mambo ambayo hutaweza kushughulikia baadaye, ama you waste your future. Don't waste your future. Vijana tufunge duka, wasichana bedroom zetu, no, no, no. Tuseme no na tusimame imara. That's all on Chat with Dennis. Until next time, bye bye.